Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Nabii Namba Saba wa Ngaramtoni Arusha. Kwanza niseme tu kwamba nawashukuru waandishi, mmefika hapa nilipowaita. Karibuni sana, na nimewakaribisha kwa sababu ya unabii nilionao. Unabii, kuna unabii Mungu amenipa, maono ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo nikasema, na yamekuwa yakijirudia rudia ndani mwangu kila mara kila mara. Kwa hiyo nikasema ngoja niseme ili tuone kitakachotokea kwa wahusika wa unabii, kwa sababu kuna unabii unapokuja unakuja kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo unabii nilionao na Mungu ameanza kuongea na mimi sasa ni miezi miwili kuhusu unabii huu, lakini nikawa naomba, nikawa naomba, nikawa naomba, lakini Mungu ananiambia sema ili uweze kufika mahali penyewe. Na unabii nilionao Mungu amenionyesha kuhusu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mungu amenionyesha anapitia kwenye shida sana, na ilikuwa ni maono ambayo nimeonyeshwa yuko kwenye bonde, na lile bonde lilikuwa ni kama moto, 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 alafu ule moto, ule mkaa umenyauka, leta hali fulani kwenye jamii wanapopata au unapotokea kitu kama mauti, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa jinsi ambavyo Mungu amenipa hayo maono, nikasema ngoja nikutane au niwaite waandishi wa habari kama hawa na ili niweze kusema, kwa sababu imekuwa ikijirudia sasa muda, na najaribu kuiombea lakini najirudia, najaribu kuiombea najirudia. Kwa hiyo ngoja niseme wazi, kwa sababu ni mtu pia ambaye nafikiri anampenda Mungu na anasali na familia pia nafikiri nampenda Mungu na wanaomba. Kwa hiyo si kitu ambacho inaleta shida, lakini ni kitu ambacho watapenda sana kuona klipu hii ili waweze kunikutanisha na mheshimiwa huyu niweze kumwombea. Lakini kuna kitu ambacho nilisikia yule malaika ananiambia kwa habari, inawezekana yuko na udhaifu kwenye mwili wake. Sasa kuna tiba aina mbili kuu, ya kimwili, yani mambo ya kisayansi na kadhalika, kwa sababu nafikiri hata sayansi sio roho, ni mwili. Lakini kuna ya kiroho ambayo nafikiri kila mtu anaamini kabisa ya kwamba kitu kinaposhindikana kimwili hata kisayansi, Mungu tunabaki tu tunamuita Mungu basi. Sasa inahitajika tiba ya imani, yani kuamini na yeye kuelekezwa kwa namna ya kuamini, alafu tuamini sasa kama watumishi wa Mungu, ili azee kwa ajili ya hiyo shida anayopitia iweze kumwacha kabisa, kwa sababu kumnyang'anya, unajua Mungu tunanyang'anyana watu na kuzimu, Mungu ananyang'anyana watu na shetani kuzimu. Kwa hiyo haya ni maombi ambayo nayaomba mimi ili ombi hili au unabii huu uweze kukubalika haraka sana kwa ajili ya huyu mtu kuweza kufanyiwa maombi ya imani ili aweze kupata tiba ya maombi, yani ya imani, sio imani ya kishirikina. Yani mtu ambaye anamwamini Mungu aamuru yale mateso yaliyoletwa kwake na giza lile yaweze kuondoka haraka sana, ili ule mzee asimame tena.
Nini ambacho kitatokea?
Okay. Asipofanya yale maelekezo inabaki kama Isaya 1 ya kwamba mkikubali na kutii utaishi, utakula mema ya nchi. Manake kupona kwa mtu au kupata kile atakachokipata inamgharimu yeye mwenyewe. Akikubali anaishi, asipokubali kinyume chake. Iko hivyo kwa sababu Biblia ndio inayosema.
Kuna njia nyingi za kumfikia. Kwa nini umetumia njia hii ya vyombo vya habari kama kuwa sehemu
Hii ndio njia rahisi sana kumfikia mtu kuliko kumpigia simu, kuliko kufanya, kwa sababu unaweza ukapiga simu kwa mtu.
kuliko kumpigia simu?
Nimewahi hata kupiga simu kwa waziri mmoja mimi kutaka kumpa kitu ambacho alikuwa anasikia, hajapokea simu mpaka leo. Na anapiga anapiga. Kwa hiyo hiyo pia ni namna nyingine. Hii ndio namna ambayo unaweza ukasema kitu kwa mtu ambaye ni, kwa sababu ule mtu ni mtu mwelewa, ni mtu mwenye watu, ya kwamba watu wanaweza wakaona huu ujumbe wakasema ngoja tumfikie huyu mtu, ngoja tumlete huyu mtu aje afanye huduma hii.
Watakaotafsiri kama unahitaji umaarufu kupitia hili, unawajibu nini?
Mimi ni maarufu hata sasa.
Kwa hiyo umaarufu, mimi ni maarufu. Kwa hiyo sitafuti umaarufu. Mimi ni maarufu.
Na mwisho wa maono yako yanaonyesha nini?
Elewa.
Kwamba utamfikia na utamsaidia au kuna ugumu wote ambao utakutana nao?
Yanaonyesha Kwenye kumfikia.
Kupitia hayo maono uliyoyaona.
Niliona kabisa kwamba kuna namna ya kumfikia. Yeah. Sijaona kwamba kuna ugumu kwa sababu hakuna mtu amhitaji Mungu, hakuna mtu ambaye hahitaji sala na maombi na dua, hakuna. Yaani ukiona mtu anakataa ujue kuna mambo.
Basi muite anakutazama namna gani?
Kwa hiyo mheshimiwa au familia kwa ujumla au wale wahusika, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni nabii. Na nina kanisa hapa hapa Arusha, niko eneo la Ngaramtoni. Huyu mpendwa nimeonyeshwa nimwombee kulingana na shida alizonazo. Kwa hiyo tafuteni namna ili tuweze kukutana, niweze kumpatia hiyo huduma ambayo Mungu aliniruhusu katika ulimwengu wa roho nimpatie.
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0747705090 au 0676705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kile unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.